Mimi jana baada ya kufungulia tu mziki wa Zuchu, muda huo pressure ikafika 460. Anakuja kwenye baa yako. Kwa mfano nina listi ya baa hapa. Hebu zile nani ziko wapi? Zile baa zangu zile. Nyinyi unakwenda Singida unatafuta ulete mapambo ya baa, kwa sababu kiukweli pia radha ya bia inategemeana na mhudumu. Kama tunakuja pale kwenye baa muda wote mtu yule yule, wale wale miaka yote, mavazi yale yale, bia ukiona hivi unaona kama imefloat hivi, yani kama haieleweki. Hatutaki askari kwenda kutishia watu kwenye mabaa. Jambo la kwanza, sote naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumshukuru yeye kwanza kwa kazi kubwa ambazo anazifanya, lakini kwa namna pia alivyokazana kuifungua nchi yetu. Ninyi ni mashahidi kwamba nchi inafunguka sana. Kwa hiyo tunayo dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoifungua nchi, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Nchi inapofunguliwa mnapata wadau wa sekta yenu, wadau ambao wanapenda kunywa bia na kunywa kinywaji chochote mnachokiuza nyie, wanakuja na mnapata watu, kwa sababu ili uweze kuuza kinywaji unahitaji watu. Lakini jambo la pili la muhimu sana la kumshukuru Mheshimiwa Rais, nyie mnakumbuka kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, baadhi ya watu walikimbia nchi na alikwenda kuishi ughaibuni. Lakini baada ya Rais Samia kuingia madarakani akasema wote warudi ili tuijenge nchi pamoja. Na kwa mantiki hiyo, kama kulikuwa kuna namna ya kudai kodi kwa namna yoyote ambayo ilikuwa inawakera na kuwakwaza, Mheshimiwa Rais Samia aliirekebisha hali hiyo ili kuwataka wafanyabiashara kuwa mstari wa mbele katika kulipa kodi ya nchi yetu. Na katika hili naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Na ndio maana mwanadamu kwa kuwa ni mjinga mwenye kusahau haraka, leo hii huwa tukienda mpaka baadhi ya maeneo, ukiomba risiti ya TRA kupitia mashine ya EFD, wafanyabiashara with the confidence wanasema mimi siwezi kukata risiti. Wamesahau yaliyopita wakidhani amepita. Lakini hata mama naye tukimkwaza kwa kiasi kikubwa, hali inaweza kurudi na ikawa mbaya zaidi kuliko tulikotoka. Kwa sababu kipofu ni kipofu, na kula mnapokula naye hakikisha usimguse mkono wake. Lakini ukianza tena kumziba macho kwa mikono ili hali unajua ni kipofu, utakuwa umemdharau kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa Rais Samia ametambua umuhimu wa wafanyabiashara, mkiwemo ninyi wadau wa sekta za vinywaji baridi na vinywaji moto, tuna haki yote ya kumshukuru sana kwa kazi zake kubwa anazozifanya. Jambo la tatu, jana nimenukuliwa nikisema yoyote anayedhani Dar es Salaam inamkera sana achukue jukumu la kuhamia kijijini. Hili nilikuwa namaanisha, sio kwamba nazungumza kwa utani. Yaani mimi utani ndio huwa maanisho hilo hilo. Naomba niliweke sawa ili watu waweze kuelewana hapa. Nchi ya Tanzania imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Yapo maeneo yamepewa baridi kali, baridi ya wastani, joto la wastani na joto kali. Ukikuta hali ya kwenye joto kali na kusumbua, hamia kwenye joto la wastani au kwenye baridi. Kwa hiyo moja ya sifa ya mkoa wa Dar es Salaam ni kuwa na joto. Joto ni ficha ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kama unakuja Dar es Salaam unaanza kulalamikia joto, maana yake natakiwa uondoke uende mahali ambapo pana baridi, ambapo huko kwenye baridi joto halitakuwepo. Lakini hoja ya pili, mtu anaweza akasimama Dar es Salaam foleni sana, serikali haijafanya kazi kupunguza foleni. Kuna vijiji vingi havina foleni. Chukua jukumu lako, hamia kwenye kijiji ambacho hakina foleni. Nasema haya kwa nini? Aliyesababisha foleni Dar es Salaam ni mimi na wewe tuliyenunua gari. Serikali imewezesha watu kununua magari. Na magari, rais anajenga mabarabara, anajenga maflyover, anajenga kila siku kicha. Lakini kila kijenga flyover kinakuwa ni kivutio tena cha wengine kutoka kijijini kuja mjini.
Kwa hiyo feature ya pili ya mkoa wa Dar es Salaam ni population iko juu, na ndio raha ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo foleni, hata tungejenga mabarabara mazuri makubwa kwa namna gani, yataendelea kuwa kivutio kwa wengine, wataendelea kujaa Dar es Salaam. Na ndio maana tunasema hizi features zisiwe sehemu ya wewe kulalamika, kwa sababu moja ya mkoa katika Tanzania uliopata mabilioni ya pesa katika miundombinu yake ni Dar es Salaam. Tumejengewa flyover, lakini nyewe ni mashahidi, foleni bado iko vile vile. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu mazingira pia yameboreshwa mazuri zaidi, watu wananunua magari, wanahamia Dar es Salaam, wanafanya biashara Dar es Salaam. Sasa wewe kama uhitaji watu, biashara zitakufa. Maana ya Dar es Salaam kuwa mji wa kibiashara itapotea kama hakuna watu. Na ndio maana tulisema lazima tudili na yale malalamiko genuine, lakini yale ya kusema mabarabara, hata maji, nyewe ni mashahidi, watu wanahamia kwa kasi. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais anaendelea kujenga miundombinu vile vile ya maji, lakini kiwango cha kuhamia kwa watu ni kikubwa sana Dar es Salaam. Yote hiyo ni kwa sababu hawaendi kuhamia Lushoto, wanahamia Dar es Salaam. Hawaendi kuhamia Rufiji, wanahamia Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu kuna features ambazo zinaubeba mkoa wa Dar es Salaam. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini jambo jingine la muhimu, kuna wakati fulani hao wenzangu wa NEMC na nyie nilikuta mnagombana kidogo kuhusiana na mambo ya miziki. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Na kuna mahali nikasema bia bila muziki ni kama juice. Uongo kweli? Yaani uwezo kwenda baa alafu kukawa kumetulia tu. Hata kanisani kuna miziki inayomsifu Mungu. Yaani vile ni viburudisho vya kusindikiza burudani, vya kusindikiza imani. Lakini na wenzangu wa NEMC tukakaa nao, yuko hapa madokta wako hapa wa NEMC. Nikasema hili swala muziki, hebu punguzeni spidi kwanza. Kuna siku tutakaa na wadau wa vinywaji baridi na vinywaji moto, wamiliki wa bar, grocery na hotels, ili tujadiliane kwa pamoja, kwa kuwa wote tunajenga njia moja. Na wenzangu wa NEMC chini ya utawala wa Dr. Gwamaka, kina Dr. Yuko wapi Dr.? Dr. hapa yupo Mwesiga, wakanielewa vizuri sana. Tukasema sasa tutakaa ili tuweze kuratibu kwa pamoja. Jamani, mliona wanawasumbua sana tena? Mliona wanawasumbua sana? Lakini tukasema mtu leo akinunua gari, kijana mdogo mdogo, ili kuonyesha ubisho wa gari lake, sifa mojawapo gari lake hufunga limziki likubwa na kuvifungua vioo. Uongo kweli? Sasa ukiona amefungua likioo ili sisi tulio nje tulisikie lile limziki analopiga mle ndani, ni sifa ya ushamba kwa mwenye gari. Sina hakika kama ndio sifa hiyo kwa mwenye baa, ila kwa mwenye gari. Sasa nikasema pia tuitane kwamba kama baa iko humu kwa ajili ya wanaokunywa hapa, kila mmoja aendelee kutafakari kuna umuhimu wa mpita njia naye kupata burudani. Kama ndio, leo kwa kikao haka tunajadili kwa pamoja. Je, kuna umuhimu mtu aliyelala usingizi nyumba ya pili kukulalamikia wewe mwenye baa kwamba baa yako inaleta matatizo? Kama ndio, leo kwa kikao haka tunajadili kwa pamoja. Na tukitoka hapa tunatengeneza miundombinu ya pamoja kwamba sasa tunakwenda namna gani ili kuhakikisha tunazishusha kelele au kuzipandisha kelele. Sasa ndio maana nikawaita wenzangu wa NEMC ili tujadiliane kwa pamoja, kwa sababu kuna busara, si ndio jamani? Busara na busara nini jamani? Kuna busara na hekima. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia mwenzake eti kati ya busara na hela utachagua nini? Yule mwenzie akasema, alikuwa anamwambia mzee Mandela, Mandela akasema mimi nitachagua hela. Mwalimu akasema unachagua hela? Mandela akasema ndio. Kila mmoja anachagua ambacho hana. Mmeelewa mpaka hapo? Kila mmoja anachagua ambacho hana. Aha, lakini Mandela akasema mimi nachagua busara au mimi nachagua hela. Akasema mimi nachagua hela kwa sababu hela ndiyo sina, akimaanisha busara anayo. Kwa kikao hiki pia lazima pia tutumie busara zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda namna gani katika mambo mengine. Lakini jambo jingine, wenzetu wa halmashauri wako hapa, kuna madasi, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakurugenzi wako hapa. Mkuu wa wilaya ndio msimamizi wa jumla, msaidizi wake wa karibu katika ofisi hiyo ya serikali kuu ni dasi. Msimamizi wake katika halmashauri anayeratibu masuala yote hayo ni mkurugenzi. Lakini mkurugenzi ana bosi wake pale juu anaitwa meya. Na ndio maana hapa pia pana mamea. Si meya Mtinika yuko hapa? Yuko meya, yuko mstahiki meya wa Kinondoni na yupo pia mstahiki meya wa Temeke, kaka yangu Songoro pamoja na kaka yangu Mtinika. Sasa hawa pia wanahusika kutoa leseni zenu kufanya biashara. Je, mnafanyia biashara kwenye maeneo gani? Wako hapa. Nataka pia na nyinyi mzungumze kidogo. Lakini jambo jingine la muhimu sana, tumekuja na vyombo vya dola hivi. Viko hapa. Juzi hapa mliona yalitokea mauaji kwenye baa mojawapo. Ni baa gani ile? Boardroom. Yuko mmiliki wake au yuko msaidizi aliyetumwa hapa? Huko hapo. Yuko mwenzetu pale. Kwa pamoja tumpe pole sana mwenzetu kwa kile kilichotokea. Na bwana pole sana kwa kile kilichotokea. Lakini nilipokaa nyumbani nikaziona message zinasema mauaji yale yalikuwa ni kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wale polisi walikuwa wanatafuta Dada Poa, na Dada Poa Chalamila ana kampeni ya kuwaondoa kabisa Dada Poa. Naomba niweke sahihi kwamba hakuna mkuu wa mkoa anayemtuma polisi kwenda kuua, na hakuna mkuu wa chombo cha dola chochote anayemtuma polisi kwenda kuua, anayemtuma mwanajeshi, anayemtuma askari magereza, anayemtuma askari wa uhamiaji, anayemtuma askari wa zimamoto na uokozi, hakuna. Na kwa mantiki hiyo, kitendo kile tulilaani kama vilivyo vitendo vingine, na waliofanya hivyo kwa mujibu wa sheria na taratibu mpaka sasa wako ndani, kwa sababu hatufugi masuala ya namna hiyo. Sasa masuala ya kufafanua ni yepi? Mimi mkuu wa mkoa niliambatana na ndugu zangu mamea hawa, akiwemo mstahiki meya Songoro. Tulibomoa bomoa baadhi ya madanguro. Kwanza, madanguro ni udhalilishaji wa utu wa Mtanzania. Kama unataka kujenga kitu kitakachowastiri watu, omba kibali, ujenge lodge, ujenge hoteli, ujenge guest. Iwe kisheria. Bei katika guest hiyo utajua wewe, fanya 3,000, 2,000, 5,000, lakini umejenga guest, umejenga lodge katika standard za mji wetu wa Dar es Salaam. Na kule tulivyokuwa tunabomoa tuliwakuta pia hao dada poa walikuwepo, lakini nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi au wengine walikuwa ni mashahidi, hakuna dada poa hata mmoja tuliyemkamata. Mmenielewa ndugu zangu? Hakuna dada poa tuliyefanyaje? Tuliyemkamata. Manake kama tungelikuwa tunataka kumkamata, tungewakamata wote pale.
Lakini hakuna tuliyemkamata. Na kwa mantikio hakuna tuliyemtuma akakamate hao dada poa. Tena mimi nikaenda mbali zaidi nikasema ni afadhali tukaanza kukamata wanaume na kuwapiga picha ili tuwache akina dada waendelee na kazi zao. Kwa nini? Kwenye mfumo wa kibiashara huwezi kudili na demand na supply zote kwa pamoja. Unaweza either ukadili na demand au ukadili na supply. Kama kuna dada poa wako 100, ukiwakamata 50 ukaenda kuwaweka ndani kwa kuwasweka, maana yake kama kuna wanaume 400 waliokuwa wanatafuta dada poa 100, utakuwa tayari umekwisha wapandisha thamani dada poa 50. Kama walikuwa wanakubali kwa shilingi 5,000, watagoma kwa kuwa wako wachache, watataka 30,000. Kwa hiyo by logic ni bora ukakamata wanaume kwanza wanaokwenda pale, akina dada watakaa pale, wataliwa na mbu, watapigwa na mvua. Wanaume wanaokwenda watakuwa wawili kwa siku, kwa wiki moja watakosa wateja, wataamua kuacha kazi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kudili na demand na supply unapotaka kumanage vitu. Na jambo jingine nikasema, kwa mfano, kuna mimi wakati nasoma nilisema pale na Mheshimiwa Mstahiki Meya Kinondoni nakumbuka nilisema kuna baadhi ya baa tangu tunasoma ziko vile vile kwa sifa yake. Kimboka, yu mtu wa Kimboka yuko wapi? Nyosha tu mtu wa Kimboka, mimi sikufungi bwana. Umeshatoa sadaka kubwa Tanzania. Mtu wa Kimboka hayupo. Kuna ile baa pale Rozana pale inaitwa nini ile pembeni? Inaitwa nini? Ile ni mkoa nani? Ni wilaya ya Mpogolo sio? Mbona we das ile baa inaitwaje? Ah, Sixtus ndio unafahamu sasa. Huyu mheshimiwa mkuu wa wilaya Temeke naona anapafahamu sana. Pale Rozana pale kwa pembeni kuna baa moja inaitwa nini sio? Tangu tunasoma pako vile vile. Sasa tukasema ni muhimu pia na nyie kujitahidi pia kubadilika. Biashara kweli zipo, lakini kuna zingine utaulizwa kwa Mungu. Tangu tunasoma, Jessica amekuja hapa au hajaja? Jessica kitambaa cheupe yuko wapi? Hajaja naye. Wewe ni nani? Mwakilishi? Eh? Pale kitambaa cheupe unakumbuka tuliwahi kukufungia pale, tuliwahi kuwafungia kidogo. Unakumbuka tulikuta nini pale? Mkuu wa wilaya wa Ubungo unakumbuka? Eh. Mpaka wote wakaanza kuona aibu pale. Sasa lazima tubebe usayansi ili mwisho wa siku usije ukawa unawekeza alafu uangalie pia kizazi kingine kinawekezwaje. Sasa taifa linasema hivi, kama uwekezaji huu unaharibu vizazi, mimi kama mkuu wa mkoa naona uwekezaji huu ni tishio kwa amani ya mkoa wangu. Kwa maana anachoandika, na nikishapigilia hapo usimame. Unaweza kaenda mahakamani, lakini ni tishio kwa mkoa huu, kwa maadili, kwa ujambazi, kwa nini? Na ndio maana mnapowekeza lazima pia msaidie serikali. Msiende kama vile mnafaidika peke yenu, ifaidisheni na serikali. Sio kupitia kodi, hapana, kupitia pia namna mnavyofanya biashara zenu na kizazi kinavyofaidika cha mitaa hiyo. Kwa hatusemi tunakuja kufunga, maana waandishi wa habari wako hapo, nasikia kitambaa cheupe chapigwa pini. Waandishi wa habari, sipigi pini mimi. Lakini sema ni muhimu tukaja tukajadiliana hapa kwa pamoja ili tupate njia bora ya namna ya kuyaendea masuala haya. Jambo la mwisho, ninyi watu wa mabaa ni muhimili wa dola mwingine. Mnafahamu hilo eh? Kama madhehebu ya dini, kama kwenye mpira kuna watu wengi, eneo jingine lenye watu wengi ni wanywa pombe, eneo jingine watu wengi ni watu wa mipira.
Watu wa makanisani, watu wa misikitini. Hayo ndio maeneo yanayobeba watu wengi. Watu watagombana kwenye mpira, lakini baadaye utawakuta Yanga na Simba wanakunywa Castle Lite. Watagombana kwenye mipira, lakini mwisho wa siku watakuwa hivi. Sasa kwa kuwa ninyi ni wadau wa serikali, naombeni mtusapoti katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mkawe mabalozi wazuri kulinda amani ya maeneo yenu. Baa zenu zisigeuke kuwa vichaka na ofisi za majambazi. Naomba nikueleze, Dar es Salaam hii ikiharibiwa, yakalia mabomu na bunduki kila mahali, tutakuwa tumeharibu vizazi na vizazi vya mikoa yote ya Tanzania. Ikitoka amri kwamba uruhusiwi kuingia Dar es Salaam kwa sababu amani yake ni ndogo, maana yake watu wote wanaofungia mizigo Dar es Salaam, wanaokuja kwa ajili ya masuala ya Dar es Salaam, wanaoshukia Dar es Salaam hawatakuja, tutakuwa tumeangamiza nchi. Kwa naombeni sana, mkitoka leo mkawe mabalozi sahihi wa usalama wa maeneo yenu kwa maslahi mapana ya mkoa wetu. Lakini jambo la pili, kama Mheshimiwa Rais kwa mwendo huu anaokwenda nao, wewe unapata 200 200, na ukilinganisha mazingira kibiashara unayaona kabisa angalau yameboreshwa na unaokoteza 200 200. Hivi kuna haja gani ya kumsema hovyo rais kwenye baa yako ambayo kuna walevi wanaoweza kulopoka kitu chochote? Kwa nini msiwe mabalozi wa kumsemea mema rais wa nchi ili mwanao asome na wewe uendelee kufanya biashara zako? Lakini mwisho wa siku tunakuja kuwa na baa tulizozisajili kwa mikono yetu, halafu zinabadilika zinakuwa vigenge maarufu vya kumsema hovyo rais wa nchi yetu. Mkienda na approach hiyo mtakuwa mnakosea sana. Unaweza kuwa una chama chako fine, lakini msingi wa maisha yako haujajiegemeza kwenye chama, umejiegemeza kwenye uchumi. Msingi wa maisha yako uko benki unakohitaji upeleke marejesho. Marejesho akipeleki chama cha siasa, unapeleka wewe, na utaweza kupeleka kwa mazingira bora ya kibiashara. Sasa naomba sana msiwa entertain watu ambao nilimwambia ZPC, nadhani ametuma mwakilishi hapa. Nilisema kabla hawajafungulia ile gari la kuwasha lile, si mnalijua lile gari, wawe kwanza wanajiuliza hivi hao watu wanataka nini? Kwa sababu unaweza ukakuta kuna jamii ambayo wale watu muda wote wanapenda kujikuna. Kwa hiyo ukiwamwagia maji yale wanakaa chini wanaanza kufurahi zaidi, yani ndio wanajikuna vizuri, kwa sababu walikuwa wanatamani kujikuna. Sasa na ninyi msikae na watu wanaotamani kujikuna muda wote. Muentertain watu wanaoweza kuleta mustakabali mzuri wa biashara zetu. Jamani, mnanielewa vizuri ndugu zangu? Mnanielewa vizuri jamani? Baa unapofanya biashara yako, tafadhali sana, tunatamani kesho kuwaona wawekezaji wakubwa wametokea kwenye nchi yetu. Na watu wanaanza mahali. Mimi jana nilikuwa na mama moja, ana mtoto wake anasoma shule moja inaitwa Baobab, lakini yule mama anauza grocery moja pale Bunju, anarudi wakati fulani saa 6 saa 7 nyumbani. Nikamuuliza mama vipi, anasema mimi na watoto wawili. Mtoto mmoja kwa kweli yule nilikuwa sijajitambua vizuri, lakini huyu wa pili nimesema kufa na kupona, nalipa ada milioni 5. Lakini utamkuta mfanyakazi mwenzangu kama mimi yupo hapa kwenye meza kuu analalamika hasomeshi mtoto kwa milioni 5. Ukimuuliza kwa nini, anasema mshahara hautoshi. Lakini yule mama anauza grocery, anampeleka mtoto sasa kwenye ile shule ya Baobab. Maana yake wapo walimu wanalipwa kwa kutumia uwekezaji wa grocery.
Na wapo walimu wamevaa tai wanaendesha gari kwa kutegemea uwekezaji wa grocery. Sasa grocery sio kitu kibaya, bar sio kitu kibaya, night club sio kitu kibaya. Kitakuwa ni kibaya ukikimishandle. Wewe mwenyewe uliye mhudumu uliyemweka, kama atakuwa anakunywa tu, sidhani kama utafurahi. Si ndio jamani? Hata kwenye hoteli. Mimi hoteli yangu kwa muda mwingi sana, nimemwona dada yangu pale. Hoteli yangu kwa muda mwingi sana iko pale Manzese. Watu walikuwa wananishangaa, unalala Manzese? Nasema ndio. Kwa sababu mimi tatizo langu ni kwamba sina uhuru. Sasa nikipata uhuru natamani kwenda kwenye makelele. Kwa hiyo pale Neferent, hoteli inaitwa Neferent, ukitoka kwa nje pale barabarani tayari unakutana na makelele. Kwa kuna muda nafarijika. Lakini uwekezaji ambao umefanyika ni mkubwa kwenye hoteli hiyo inaitwa Neferent. Ametenganisha kati ya wanywa bia wa kawaida, ametenganisha na wanywa bia wengine ambao wanaweza kafika hata baadaye wakanywa bia zao. Sasa na ninyi wenzetu wa NEMC wako hapa, anakuja kwenye baa yako. Kwa mfano nina listi ya baa hapa. Hebu zile nani ziko wapi? Zile baa zangu zile. Unazo hapo? Hebu nionyeshe kwanza. Na listi ya baa zangu, hebu nizisome tu kidogo. Sisemi nazifunga, ila nasema wale wamiliki na nyinyi mkaangalie. Kuna malalamiko makubwa, wazee wamekuja wanasema mimi jana baada ya kufungulia tu muziki wa Zuchu, muda huo pressure ikafika 460. Acha imani za watu zitawale. Kama unaamini katika bia, kunywa. Mimi kama ni mtumishi, mimi kama ni bosi wako katika kazi, mimi nakuhitaji kazini saa 1:30. Nitakuhitaji mpaka saa 8:30, saa 9. Rasi ndo bosi wetu pale kwa watumishi wetu, atakwambia umefanya kazi yangu vizuri, ondoka. Yaani huko mimi sipo, lakini kikubwa nachokihitaji mimi, nataka mkoa huu tu treat tofauti na mkoa mwingine. Leo tunataka kufungua masaa 24 Kariakoo. Haya. Juzi juzi mmeona mabasi yanaondoka hapa at any time, si mmeona? Yanaenda mikoani. Sasa kama basi linakuja likuta chips hayupo, bia haipo, soda haipo, vocha haipo, sasa huo ni mji ni kitu gani? Kwa kuna ndugu zangu, lazima tukae kwa pamoja tufikiri. Nadhani pia hata mwanasheria wa NEMC huko hapo umeona watu wana react. Sio kwamba wana react kwa bahati mbaya, wana react kwamba a kwa mfano sisi hatujawaambia hawa wafungue biashara, lakini baada ya kufungua biashara tukatokea tunahitaji hela. Cha pili, TRA naye akatokea tunahitaji hela. Tumesahau kabisa magumu na mazuri walioyapitia mpaka kufikia kuwa wafanyabiashara. Sasa ndio maana kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais kuna wakati alisema anawapa watu grace period ya almost mwaka mmoja au miezi ngapi, kama mnakumbuka, kwamba ukifungua kale ka biashara kao kadogo asisogee mtu kwanza mpaka angalau muda fulani. Alikuwa anamaanisha jambo fulani kubwa sana. Kwa nini hawa wanaweza kaamua wote wakasema sasa kesho tusifungue baa, tukae miezi mitatu tusifungue baa? Ni sheria ipi utaitumia kuwarudisha barabarani? Maana yake ni kwamba watakuwa wamekwisha kugasi. Watu wakihitaji mahali ya kwenda kunywa bia, nyinyi mkitaka kuamini bia ni kitu gani, piteni saa 7, saa 8, saa 9 rasi, tupite mida hiyo Coco Beach. Mnaweza mkafikiri yadi za magari zimehamia Coco Beach. Wala si watani, wala siongee uongo. Nendeni njia za Masaki, na hao ni watu wanaokwenda bila shuruti. Lazima sisi kama wasomi ikufikirishe.
Ikupe eneo la fursa kwamba hapa ni fursa gani tuifanye. Na ndio maana pale Coco Beach nilisema hatujapatumia vizuri kutusaidia serikali kuingiza fedha. Fedha ziko mahali fulani zinaishia tu mahali zinahengi, lakini nyinyi wakurugenzi bado mjazidaka zile zile za kiserikali zile kwa aina ya uwekezaji tulionao, lakini eneo ni very potential. Lakini vile vile ni kwamba ukitaka mji huu uwe kimya kabisa, tuna resources za kulinda mji huu masaa 24. Kuna baadhi ya biashara zinapokuwa wazi zinakusaidia pia kwenye ulinzi. Lakini kiukweli tuangalie, Dar es Salaam ni lango kuu la kibiashara. Dar es Salaam ni lango kuu la kibiashara. Ghafla saa 5 biashara zimefungwa. Kwa hiyo hiki kitu hakituhitaji tuendelee kugombana na wafanyabiashara. Ningelikuwa ni mimi, tunahitaji sisi tugombane haraka, sheria hiyo ibadilike. Kwa sababu mabadiliko ya sheria ni demand ya watu. Halafu tujiulize swali, biashara ikiwa masaa 24, mimi nadhurika nini? Mimi si ndo napata? Lakini miji mingi ukienda biashara haziko hivyo. Na kama alivyosema mstahiki meya wa Temeke, unalazimisha na una encourage corruption. Na ndio maana mwisho wa siku mtakuta watu wanadhalilishwa kwa sababu tumesema muda mwisho saa 5. Sasa kama tumeruhusu mabasi yafanye kazi 24/4, lazima pia mabasi tuya connect kwenye mnyororo huo huo wa mteja akishuka akute kuna chakula, abiria akishuka akute pikipiki, akute bodaboda, akute daladala, akute Bolt, akute kitu gani. Akishuka akute kuna ulinzi, akishuka akute kuna huduma za fedha, akishuka akute kuna starehe. Mimi nimefanya kazi Moshi, nafikiri ulikuwa Moshi, si ndio? Unaifahamu baa moja inaitwa Makumba, Makumba Bay, na kuna sehemu panaitwa Robert sijui nini, si barabarani. Mimi nilikuwa nashuka Moshi saa 8 usiku, alafu saa 1:30 natakiwa niwe nimekwisha ingia darasani. Nilikuwa nafundisha chuo kikuu pale Moshi. Nilichokuwa nakifanya, nikikuta ile pub Alberto, nikikuta iko wazi, na ilikuwa iko wazi kweli, si nimekaa sana, naingia kurukaruka mpaka inapofika saa 12 asubuhi, wala sinywi bia, narukaruka kwa sababu naangalia nikalipe gesti au hoteli saa 8, saa 9, saa 1 nimekwisha amka, narukaruka, silali, nakuja kulala saa 11 baada ya kutoka kwenye kikao. Sasa kinachoamua baa iwe wazi au duka la dawa liwe wazi ni fursa, ni nature. Ndio maana Muhimbili hatufungi, Mloganzila hatufungi, mahospitalini kote hatufungi. Jamani wakurugenzi, mnafunga hospitali? Kituo cha polisi kinafunga? Kwa mimi nadhani ndugu zangu wa NEMC na ndugu zangu wa nani wakurugenzi, tufike wakati haya mambo tujisimamie kama mkoa. Tuseme kwamba tunaweza kujisimamia wenyewe. Tunahitaji hao watu wafanye kazi masaa 24. Na tukigundua kuna mtu ambaye anakuja kuambia ufunge baa, wewe toka kama nakwenda uani, nipigie simu mimi. Kwa sababu katika sheria tunajua kabisa kwamba sheria hajatumwa chizi kwenda kuisimamia. Sheria anatumwa mwenye brain kwenda kuisimamia. Tukiamini kuna mazingira atayaona, atatumia busara kwa sababu ana akili. Si kama mnanielewa? Tunataka Dar es Salaam isiyo na kilio, Dar es Salaam yenye furaha inayokuwa kwa kasi. Kwa hiyo sheria hizi lazima tukae kwa namna yote ile, katibu tawala utatuongoza, tuone kama ni bylaws zipite sehemu zote kwenye jiji letu, turekebishe kinachotakiwa. Leo ndugu zangu, Kariakoo mnaiona, si ndio? Muda sio mrefu, wakurugenzi na nyinyi wote wataalamu mnafahamu, pale Ubungo pale kinawaka pale anytime, kwenye commercial center pale.
Kuna maduka makubwa zaidi ya 2000. Na Ilala msipokaa timamu, Ilala msipokaa sawa, mtanyang'anywa Kariakoo, itahamia Ubungo. Someni historia. Miaka ya nyuma senta kubwa ilikuwa ni hapa Posta. Ndio senta kubwa hapa. Kule Kariakoo kulikuwa na viduka vidogo vidogo. Baada ya muda hapa pamekufa, pamehamia Kariakoo. Kwa na nyinyi Ilala msipochangamka mkasema biashara zetu sisi mwisho saa 5 kuna boom Kariakoo, mji wenu nakufa. Si watanii. Na mimi nimesema Temeke kule Mbagala kule, tukishajenga kituo cha polisi kikubwa tukakichangia, tunaimarisha biashara masaa 24. Kule Ubungo kule upande wa stendi ya Magufuli kwenda kule masaa 24. Mtu anapoingia Dar es Salaam mataa yanampokea pale masaa 24. Kule kwa ndugu yangu mkuu wa wilaya wa Kinondoni upande wa Bunju kule masaa 24 mtu anaingia pale. Mimi katibu tawala, daraja la Kimpiji lilipokuwa limeleta tatizo, mimi na mkuu wa wilaya yule ni shahidi, tumelala pale daraja la Mpiji. Lakini muulize yule ni shahidi, watu walikatika saa ngapi? Waliokuwa wanatembea kwa mguu mpaka kuna kucha asubuhi. Hakuna mtu muda wote masaa 24 wanatembea kwa mguu, watu wanakoelekea tuelewe. Mpaka nikawa nauliza, hawa watu wanatoka wapi, wanaelekea wapi? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mji wetu wa Dar es Salaam umeshajitengeneza kwenye nature tofauti. Wakati fulani tusilete malalamiko makubwa kwa sababu nature yake inataka utep. Jamani, pesa haitafutwi. Huwezi kwenda kutafuta pesa. Pesa inategwa. Huwezi kwenda kutafuta hela, pesa inawekewa mtego. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Pesa haitafutwi, inawekewa mtego. Na ukishagundua kwamba mapito ya hela ni saa 8 za usiku, amka, tega. Kwa hiyo nafikiri wenzangu tutakuwa tunaelewa haya vizuri kwamba lazima tutumie namna ya kuwasaidieni ninyi, kwa kuwa ninyi mnatusaidia sisi. Yaani tutakuwa ni watovu wa nidhamu tukisema ninyi wafanyabiashara hamna msaada kwetu kama serikali, itakuwa ni utovu wa nidhamu. Kwanza mmejitahidi sana. Kuna watu wamekaa huko, wengine wamesoma vyuo vikuu, wamekaa wanalia na wanalalamika, lakini pia ninyi mmeajiri watu wengi sana. Tukitaka tufanye research leo, watu wanaouza grocery, bar, night club, wanaolinda, wanaosupply vinywaji ni millions of watu. Lakini pia nyie mmesaidia, wakati mwingine wengine wamepata wake kupitia kwenu. Wamechukua wadada wenu, wamewaoa, wamefunga ndoa. Uongo kweli? Hey, nyinyi unakwenda Singida unatafuta ulete mapambo ya baa, kwa sababu kiukweli pia radha ya bia inategemeana na mhudumu. Kama tunakuja pale kwenye baa muda wote, mtu yule yule, wale wale miaka yote, mavazi yale yale, bia ukiona hivi unaona kama imefloat hivi, yani kama haieleweki. Kwa ladha ya bia hutegemea mhudumu. Weka pambo kwenye bia, si ndio jamani? Lakini mwisho wa siku tunataka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapo encourage wawekezaji katika nchi, akute wananchi wake wameinuka pia katika biashara. Mwenyekiti wetu anatoka Moshi pale Kilimanjaro na Arusha ni wajanja wajanja sana, kwa sababu ya wameathiriana na watu wa nchi jirani pale. Mnajua hilo? Wenzetu pale wamekuwa wajanja wajanja sana, si ndio? Sasa tukisema sisi tuanze kupambana nao na sisi tukiwa tumelala namna hii, nchi hii, hebu mumuenjoy Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, muda wake ni sasa. Jamani, vipindi vinabadilika, mnaamini amwamini? Msije mkakaa mkajisahau. Time is changing. Kinaweza kikaja kipindi hapa ambacho mteja kwenye grocery yako wakaingia wawili kwa siku.
Tumieni kipindi hiki cha mama huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaambieni ukweli kabisa. After her time, baada ya muda wake, jicho letu alituambii ni nani anaweza kuingia na akawa pia na huruma na upendo huo huo kama ambao yeye amewapa nyie. Wateja wanapokuja, tumieni fursa. Na sisi huku tutatumia fursa zaidi. Yule mwenzetu askari ameshanielewa na mimi nakwenda kukaa na wenzetu. Hatutaki askari kwenda kutishia watu kwenye mabaa. Mpaka tuone huko kwenye mabaa kuna majambazi yanayotaka kutuulia watu wetu. Hao tutawapasua pasua tu. Hatuwezi kusubiri Mtanzania mwenzetu aumie. Na ndio maana huko mnako kuona wakitishatisha mapanga siku moja, baada ya hapo kinachofuata sisi ndio tunafahamu. Hatulali kwa ajili yenu. Kuna wengine walienda kuiba mabwasha kule Kigamboni, tunawaambia simama, wanatutukana sisi, tukawaambia haina shida, mtamtukana Mungu, mtajibizana Mungu huko huko. Tunataka miji yetu iwe na amani na salama. Jamani, mmenielewa vizuri? Kwa hiyo chukueni namba yangu ya simu 07, hilo sasa sikilizeni, usipige. Unanitumia ujumbe tu, mimi Mdeshi mwenye hapa, tatizo langu hili, wakuu wa wilaya ni mashahidi, huwa nawaforwardia, wakurugenzi ni mashahidi, nawaforwardia. Inatusaidia pia kuelewa kilichopo huko. Sisi hatuwezi kujua kila kitu, na nikiwaforwardia wenzangu hawa muda huo wanatekeleza, na pengine kumpigia aliyeripoti. Kwa hiyo tunapeana mawasiliano ya kikazi. 0767 150 400. Si vichwa viko fresh hamjanywa, sio? 0767 150 400. Nimesema save itakusaidia, ni silaha ya kukusaidia utakapokuwa umebanwa na jambo lenye haki kwako. Nitumie message na kuunganisha na wakuu wangu wa wilaya. Wakuu wangu wa wilaya wanakuunganisha na mkurugenzi, unasaidiwa as soon as possible. Kuna watumishi wetu wengine walikwenda mahali huko wapi huko, wanasumbua watoto huko, leta 200,000 leo hii upate leseni. Nikawapigia wakurugenzi wangu wakasema muda huo wakatimua kabisa na yule mtumishi aliyekuwa anafanya hivyo. Ndio tunakwenda kwa namna hiyo. Umeelewa ndugu zangu?